Karibu katika Chemchemi. Makala yetu leo hii inaangazia biashara ya ukocha wa soka inavyoshindwa kuwanufaisha makocha wa Kitanzania kimataifa. Karibu mahala hapa panapopenyea mada mcharazo. Kocha wa soka ni nani? Kwa mujibu wa kitabu cha Kocha wa Soka kikitoa mwongozo kwa makocha wa ngazi zote, kocha wa soka ni mtaalamu na mwanasaikolojia anayefundisha wachezaji wa mpira wa miguu kwa lengo la kupata mafanikio. Timu yoyote inayopata matokeo mazuri hasa yanayoambatana na kucheza mpira wa hali ya juu na wa kuvutia, kwa hakika nyuma yake atakuwepo kocha aliyebobea ambaye ni kioo cha timu ama nembo ya timu hiyo. Kitabu hiki kimeelezea sifa za kocha, kazi za kocha, falsafa ya kocha na maadili ya kazi ya ukocha. Kitabu hiki kimeandikwa na Sande Kayuni, mwanasoka mahiri, kocha na mkufunzi wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika, na kuzinduliwa rasmi mwishoni mwa mwezi Septemba mwaka 2020. Wiki mbili baadaye Tanzania ikashuhudia uzinduzi wa kitabu kingine cha soka kilichowalenga makocha wa mchezo huo. Kitabu hiki kinajulikana kwa jina la Mwalimu Bora wa Soka. Kimeandikwa na Gulam Abdullah Rashid, mchezaji na kocha wa zamani wa timu ya taifa ya soka visiwani Zanzibar, Zanzibar Heroes, na timu ya soka taifa Tanzania, Taifa Stars. Gulam ni miongoni mwa makocha wachache wa Kitanzania waliojipatia mafunzo ya ufundishaji wa mpira wa miguu kwenye vyuo mbalimbali nje ya Tanzania, ikiwemo Uingereza mwaka 1958, Ujerumani mwaka 1985 na 1995, hali kadhalika Brazil mwaka 1992. Kitabu hiki kimejikita zaidi kwenye maeneo ya kiufundi na kutoa taaluma ya namna gani soka linapaswa kufundishwa, lakini hakijatoa majibu ya moja kwa moja ya nani anapaswa kujivunia kuwa ni kocha bora wa soka, na je, ni kwa namna gani mmoja anatakiwa kujitathmini kutoka hapo alipo na kusonga mbele. Huu ni uwanja wa Benjamin Mkapa, zamani ukiitwa uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Nyasi za uwanja huu zimekanyagwa na makocha kutoka mataifa mbalimbali ambao walikuja hapa kuziongoza klabu zao, timu zao za taifa kucheza na klabu za Tanzania ama timu za taifa za Tanzania.
Yaani vitabu vingi.
Kwa kutumia usafiri wa gari binafsi, nimefunga safari hadi Mlandizi mkoani Pwani, umbali wa zaidi ya kilomita 50 kutoka makutano ya jiji la Dar es Salaam. Nia na madhumuni ya safari hii ni kwenda kukutana na Charles Boniface Mkwasa kwa jina maarufu la Master, ambaye anatajwa kuwa ni miongoni mwa wachezaji soka mahiri wa zamani, lakini kwa sasa amejikita kwenye ukocha wa soka. Klabu ya Yanga aliyowahi kuichezea miaka ya nyuma ndiyo klabu yake ya kwanza kuifundisha baada ya kustaafu kucheza soka. Lakini Tanzania imemwamini na inajivunia sana uwepo wake, na ndiyo maana amewahi kukabidhiwa jukumu la kuwa kocha mkuu wa timu ya soka taifa Tanzania, Taifa Stars.
Mwanzo kabisa wakati nacheza mpira, bahati nzuri nilikuwa nafanya kazi Air Tanzania, idara ya uhasibu, na kabla ya hapo nilikuwa nikifanya kazi ofisi ya mkuu wa mkoa wa Morogoro katika idara ya uhasibu, ambayo nilipata basics za uhasibu wakati chuo kimoja kinaitwa chuo cha DSA ambacho kilikuwa Kurasini pale kwenye karibu na kwenye junction ya kwenda Sabasaba kwenda huku bandarini na kwenda pale Salvation Army pale. Basi kwa mbele kidogo pana chuo ambacho nilisoma pale kwa ajili ya uhasibu. Kwa hiyo nilipata basics za pale. Sasa kilicho ni inspire zaidi ni kwamba nilikuwa na dream, kwa sababu nilikuwa naelewa, na wakati nasoma nilikuwa nacheza sana, na wale sponsors ambao walikuwa wananisaidia walikuwa wana uwezo wa kutaka kunisaidia mimi, na wananiuliza nataka nifanyeje, umeona. Kwa hiyo akaniambia kama unataka tukusomeshe tafuta chuo, umeona. Kwa hiyo mimi kwenye miaka ya 89 nikatafuta chuo nikapata Brazil. Sponsors alilipia ada, na nakumbuka dola 2500 walichanga. Nakumbuka alikuwa marehemu Virani, marehemu Gulamali na Hassan, kuna mfanya biashara mmoja anaitwa Hassan, ndio alikuwa alinichangia dola 2500, nikaenda kalipa, kwa nikaendelea na kozi. Kwa nikawa sasa na dreams kwamba hii kazi nzuri, nafanya kazi ya uhasibu hapa ni nzuri na security nzuri, lakini pia mpira nauweza vizuri kama vile unavyojua vile kazi za ofisi. Kwa hiyo nikasema lakini nikiwa kocha mimi naweza nikapata kazi labda Botswana. Wakati Botswana nafasi kwa nyingi nyingi tu za kwenda kusoma nini, I mean kwenda kufundisha Botswana huko Lesotho, si South Africa, wakati ule bado jirani, lakini kulikuwa kuna nchi ndogo ndogo hapa ilikuwa. Kwa hiyo nikawa Nikawa inspired hiyo kutaka kwenda kufundisha kule.
Ndoto aliyoanza nayo wakati akianza kazi ya ukocha amekuja kuitimiza miaka mingi baadaye. Ndoto hiyo ni ya kufundisha soka nje ya Tanzania.
Omani nilipata nafasi kwa sababu kulikuwa kuna Mtanzania ambaye alikuwa anaishi Muscat. Alitoa taarifa kwenye ile klabu ya Al-Kabura kwamba kuna kocha mzuri Tanzania. Basi wakafanya taratibu, tukafanya mawasiliano. Basi nikaenda, lakini ndio nilivyokuwa nimepata hiyo nafasi ya mwanzo kabisa. Na nyingine pia nilipata nafasi ya kwenda kufundisha Saudi Arabia, nilikuwa na Hans. Of course Hans ndo alipata nafasi, lakini akasema nakuja na technical staff wangu, na ndo nikawa nimekwenda. Lakini kufika kule tukakuta kwamba matatizo ya timu yenyewe ilikuwa kiuwezo, kifedha kidogo ilikuwa mdogo, na hawajui mpira zaidi, kwa sababu hata unawapa program ya ku organize registration wanashindwa kufanya kwa sababu hawana fedha. Kwa hiyo tukawa tumerudi kipindi cha mwezi mmoja. Lakini Oman nilikaa mwaka mzima. Yeah, of course nilikwenda pale, kitu cha kwanza kulikuwa kuna language barrier, yani kulikuwa kuna shida kidogo ya mawasiliano. Ingawa kulikuwa kuna wachache wanazungumza Kiingereza na wanazungumza Kiingereza kidogo kidogo, wanakuwa wanasikia. Na kadri nilivyokuwa nakaa kidogo kidogo, na mimi nilikuwa najaribu kujifunza maneno ya Kiarabu ambayo ni rahisi kwenye mpira, ambao na wenyewe wanakuwa wana adapt. Na kweli nimeishi vizuri, nilikuwa napewa apartment nzuri tu, na kaa na wachezaji tuna share. Uwanja ulikuwa jirani, haikuwa na haja ya kukutana na labda usafiri wa nini, kwa sababu ni jirani kijijini. Ilikuwa ni karibu pia na kwenda Dubai, haikuwa mbali. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ilikuwa ni nzuri na maisha yalikuwa ni mazuri. Unampa mtu ambaye unakaa nyuma, unapiga pasi nyuma pale, alafu na mwenyewe unakwenda pale. Sawa. Hamna kocha mwoga kuogopa kwenda kufundisha nje, kwa sababu kwenda kufundisha nje ni prestige na CV ya kocha ambaye inampa kwanza, inampa kipato, inamuongezea thamani. Shida kubwa ambayo mimi naiona kwamba wachezaji wa makocha wengi wanashindwa kupata nafasi kule kwa sababu hatuna mentality ya kuwa na managers au agents. Wenzetu wanakuwa na agents. Agents wanakuwa wanafanya kazi ya kutafutia mteja wake, kumtafutia teams. Akisikia klabu fulani kocha kafukuzwa, wanatuma CV zake. Akisikia hivi kuna hiki, wanatuma application, wanatuma hivi. Kwa hiyo inakuwa pesa. Lakini sisi hatuna ule utamaduni. Huwezi kutoka hapa ukakurupuka kwa sababu tunataka ukafundishe Rwanda, ukafundishe labda Kigali au ukafundishe Harare, utoke tu hapa uende ukafikie guest kule ukae uanze kutafuta jamaa mimi kocha, iko haiwezekani.
Kwanza mimi naamini ni kujituma na uthubutu. Uthubutu wa elimu, yani mwalimu naye anatakiwa ajiongeze. Kama si haipo Tanzania, haipo Kenya, kama ana uwezo ajiongeze, akaisome Kenya, arejee hapa. Mtu kama Oscar Mirambo amesoma sehemu nyingi. Kwa mimi leo hii kuwa yeye technical director wa shirikisho sishangai. Elimu yake inamruhusu kabisa kuwa na nyadhifa ile. Amethubutu, ameitafuta. Leo hii yeye anafundisha pia makocha.
Hauwezi ukatoka nje kama hauko ndani. You have to be inside first ili uweze kutoka ndani. Kwa hiyo matamanio ya kwangu ya siku za usoni ni kuona kwamba walimu wetu kwanza wana capitalize kwenye local market ya hapa nyumbani. Tuko tuna klabu 20. Leo hii tukiulizana hapa tuna walimu wangapi wazawa, ni namba ambao hautaki kuisikia, ni namba ambao hautaki kuizungumzia. So matamanio ambayo tuko nayo, kwanza tuwe tuna walimu wengi wanaofanya kazi kwenye clubs za ndani, and from there inakuwa ni tunasema ni logical na ina make sense kuzungumzia walimu kutoka kwenda kufundisha kwenye clubs za nje. Sasa if at all they are not working inside, hapa nyumbani hawafanyi kazi, unawezaje kuanza kuongelea kwamba you need the coaches kwenda kufanya kazi kwenye mataifa mengine?
Nchi kama Rwanda kila mwaka lazima watoe walimu. Lazima watoe walimu. Walimu wana kiu ya kufundisha. Mchezaji amemaliza tu kucheza, jambo la kwanza anawaza kusoma coaching, kujiongeza kidogo, asome na mambo mengine. Ukiangalia mtu kama Kaze, mbali na kwamba ana A license, lakini pia ana degree nje ya hapo. Wengi ambao wenye A na degree Tanzania wanafundisha vyuoni, hawafundishi katika vilabu. Kwa hiyo wangekuwa wanafundisha katika vilabu, ingekuwa rahisi na wewe kushawishi sehemu nyingine kwamba huyu ana elimu hii, nje ya elimu hii ana elimu hii na hii. Lakini wengi wenye elimu ya mpira peke yake hawana elimu ya ziada ya juu ambao wana practice katika soka letu. Walimu wakubwa wanao practice sasa hivi ni wachache sana.
Ajira ya mwalimu wa mpira wa miguu kidogo iko tofauti na ajira nyingine zote, kwa sababu it's not down kwenye uko na vyeti vingi kiasi gani, lakini it's down to what you can do na nini ambacho watu wanaweza wakaona na waka appreciate. Tangazo la kwanza la kupata ajira kwa mwalimu wa mpira wa miguu ni product ambayo anaitengeneza, namna ambavyo timu yake ina perform na aina ya matokeo ambayo timu ina perform. So sio kuhusu una vyeti vingi kiasi gani, ni kuhusu ni nini unafanya kwenye mazingira ambayo upo ili watu waweze kuona kwamba ni mtu sahihi wa kwenda kwenye project ambazo wanakuwa nazo. And that's why tunasema our coaches ni lazima waendelee kujielekeza kwenye kukua professional all the time. Mpira wa miguu unabadilika kila siku, ni lazima wakubali kuwa updated, kwenda sambamba na new trends za football ili mwisho wa siku waweze kufare kwenye international market ya ajira ya ualimu wa mpira wa miguu.
Nilibahatika kuzungumza na mwalimu Sven Vandenbroeck kabla hajaondoka. Tulizungumza changamoto za walimu Tanzania, kwa nini hawafundishi nje. Wengi naweza nikazungumzia wanatamani kufundisha timu za nje. Wengi wanataka kuthubutu, lakini bado zile nafasi hazijafunguka. Miaka ya nyuma hata wachezaji pia ilikuwa nafasi kwenda nje ilikuwa ngumu, lakini sasa hivi hawa makocha wa kigeni wanaokuja Tanzania wanapatiwa wasaidizi wenyeji. Next step, akitoka nje anaweza akachukua msaidizi mgeni wa ndani. Kwa mfano mwalimu mmoja alikuwepo chini ya Stewart, ni Dennis Kitambi kama sijakosea, alikwenda hadi Kenya, lakini baadaye akateuliwa kuwa kocha mkuu wa AFC Leopards na alifundisha. Tayari hiyo ni hatua kubwa. Kwa hiyo uthubutu kwanza wa mwalimu mwenyewe katika kuweza kufanya kazi nje, lakini pia ujuzi na elimu. Wengi ambao wenye A wako ndani, wengine hawa practice, na matakwa ya nje yanataka mwalimu awe ana practice frequently. Kwa wanatakiwa kwanza wao wenyewe binafsi ajitoe kabla mimi sija set connection.
Oman ndio nchi ambayo Tanzania inajivunia kuona makocha wengi wamepita kufundisha huko, akiwemo Abdallah Kibaden Mputa, Jamhuri Kihwelo Julio, marehemu Mansur Magram maarufu Zagalo, Talib Hilal, Thueni Ali, marehemu Selemani Gwaje, Chunga Bakari na wengineo. Wapo ambao walitoka moja kwa moja hapa Tanzania na kwenda kufundisha, lakini wengine waliondoka Tanzania wakiwa bado ni wachezaji na wakaenda kucheza huko na baadaye wakastaafu soka wakiwa huko. Baada ya kustaafu wakaigeukia kazi ya ukocha wakiwa huko pia. Ulimwengu wa kabumbu ni biashara moja pendwa sana ulimwenguni kote, biashara ambayo humnufaisha mtu mmoja mmoja, kikundi cha watu, lakini pia na taifa kwa ujumla. Makocha ambao huketi hapa bila shaka wanakuwa na jukumu kubwa la kuhakikisha wanarejesha furaha kwa wachezaji, furaha ya kwao binafsi, lakini pia furaha ya mashabiki. Ni wakati sasa kwa makocha wa Kitanzania ambao hupita katika uwanja huu, huketi katika viti hivi kutafuta changamoto na kuongeza orodha ya idadi ya makocha wa Kitanzania wanaofundisha nje ya Tanzania. Makocha wa Tanzania wameonyesha nia na uthubutu wa kutaka kuyaendea mafanikio kwenye kazi yao ya ukocha wa soka. Kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, angalau japo kwa uchache, lakini makocha wa Tanzania wamepita na kufundisha baadhi ya nchi kwa miaka tofauti. Mkongwe Oscar Dan Koroso ni miongoni mwa makocha wakongwe wa Kitanzania walioonyesha njia kwa wachezaji wa Kitanzania kwenda kukipiga katika klabu za Botswana. Kwenda kwake kama kocha kukawa njia ya kuwavuta wachezaji wazawa. Klabu kama ya AFC Leopards ya Kenya, Watanzania wamepita hapo, akiwemo Sunday Kayuni pamoja na Dennis Kitambi ambaye amewahi kushinda tuzo ya kocha bora wa mwezi. Hata hivyo, takwimu za Watanzania waliotoka na kwenda kufundisha huko ama kucheza hazina usawa na takwimu za makocha kutoka ukanda wa CECAFA wanaokuja kufanya kazi hapa nchini. Mfano mzuri, nchi ya Uganda, wadau wa kabumbu nchini humo wanakiri kuwa kauli ya mpira ni pesa inatafsiriwa zaidi na mafanikio wanayoyapata wanaokuja kucheza au kufundisha Tanzania, na hiyo imeongeza utofauti wa kipato kwa wachezaji, makocha wanaofanya kazi kwenye ligi za Kenya, Uganda, Burundi na Rwanda ukilinganisha na waliopo Tanzania.
It's kind of interesting why there have not been many Tanzanian coaches coaching in the Uganda Premier League. But I think it's mainly because we've not had a league that has very many clubs that Are quite affluent in terms of richness compared to, say, the Tanzanian teams. If you look at most of the Ugandan clubs, especially the top ones, you look at KCC, you look at SC Villa, you look at Express, or even URA and Vipers. If you look back at, say, the last 5 to 10 years, there have been so many problems that the league has suffered with. And because of that, their financials have not been as sound as they used to be back in the day. Now, if you look back also to that consideration, the fact that their financials have not been so good, it has been very difficult for them to venture out and look for a foreign coach from Tanzania.
It's two-way side. One, about academics. It looks like most of the Tanzanian coaches have not gone very far as far as coaching courses are concerned. Most of the coaches are either C or B CAF licenses. And when you look at Ugandan coaches, almost all top, top, top premier coaches are at the apex. They have a CAF license, and some are doing like me, pro, which is not the same in Tanzania. Secondly, there is a lot of money in football in Tanzania if you compare to the neighboring countries. If you compare here, like here in Uganda, a player or a coach in Uganda can earn like $1,000 a month or $2,000 a month. But in Tanzania, you can get a coach who is paid as high as $5,000. So it also attracts many of us, many of the coaches to trade in Tanzania.
Interestingly, there was one that was coaching here in the early 2000s. That was Sulaiman Gwaje. He coached at KCC Football Club. At the time Sulaiman Gwaje coached at KCC Football Club, Villa was very strong. He had a team that had players like Livingstone Mbabazi, that had William Kyambadde when Gwaje was coaching here. But at that time, the strength of Villa made it very hard for KCC to win. Although I must admit that the KCC team that Sulaiman Gwaje, who was from Tanzania, that he coached, that team was quite competitive. It finished second to Villa in 2001, in 2000, and I think even in 2001. They were second or third. But because of the strength of Villa, he did not win. But by his standards, I thought he was a very good coach. He was a calm personality. And you could see that the players enjoyed playing for him. And KCC played some good football under him. He was one of those coaches that stood for the philosophy of playing expansive, passing game. The one that in Tanzania is famously called Moja Mbili, Moja Mbili. He was that kind of coach. And I thought that when he was coaching at KCC, they played very good football.
Both playing and coaching, they have talent. Because an example is their captain, who has been playing for Aston Villa. Now he has switched from, he's playing in Europe. In Uganda, we don't have a top player who is playing in Europe. So that also signifies that they have good players. If they can trade their talent to Europe, when we don't have one in Europe, it seems they are there. And by when I was still playing, they had Lunyamila, Sekirojo Chambua, they had Saidi, was it Saidi Barry? Saidi. They had many good players, but when we were playing, because by then we used to know each other, because we almost were playing so many games, friendlies and whatever.
Wakati huu ambapo Tanzania imepiga hatua kwenye mauzo ya wachezaji wanaocheza ligi ya hapa nyumbani na nje ya mipaka Tanzania, bado Tanzania haioni namna ya kuongeza biashara hii kwa kuwatumia makocha wake wazawa kimataifa. Na kwa eneo hili, Rwanda na Burundi wamefanikiwa zaidi kuzalisha makocha na kuwatafutia soko la kuonesha ubora wao ndani ya nchi, wanachama wa Baraza la Vyama vya Soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA. Utofauti uliopo ni utayari wa aina ya makocha wenyewe ambao wamejijenga kwenye elimu ya mpira na elimu ya maarifa ya maisha ya kawaida.
Kwenye mpira hakuna uwezo kama wenye uko Tanzania, lakini kuna willing ya watu kusoma. Wakocha wa Burundi naamini kama Wamepiga step kubwa sana ku vitu ya kusoma. Nakumbuka kama miaka 5 inaisha wakati tumeanza, juu tulikuwa first generation ya kupata license A ya CAF. Tumeenda kama miaka 5 tunasoma. Na tulikuwa kama generation ya watu wenye wanajuana. Kuna Etienne mwenye kwa national team, kuna Masudi Juma amepita kwenye Simba, kuna Jimmy hivi ni kocha wa national team ya Burundi, kuna kocha wa polisi ya Rwanda. Sasa unakutana miaka 5 tumeenda consistent tunasoma, na ndio maana na believe kama kwa hii miaka ya nyuma Burundi imekuwa na makocha wengi wenye wanatoka nje, na naweza sema kama kwa kiasi kubwa wanafanya vizuri kwenye timu zao.
Ni takriban miaka 16 sasa anafanya kazi hii ya ukocha ambayo alianza akiwa na umri wa miaka 25 mwaka 2005. Kwake yeye anajiona alianza kibahati bahati kazi hii baada ya kukabidhiwa jukumu la kuisimamia timu akiwa chuo kabla ya kuingia kwenye ngazi rasmi ya klabu nchini Burundi. Amepita kwenye klabu ya Prince Louis na Atletico zote za Burundi. Ameaminika kwenye vikosi vya taifa vya Burundi ngazi zote kuanzia umri chini ya miaka 17, miaka 20, 23 na ya wakubwa Intamba mu Rugamba. Ameongeza elimu yake ya ukocha nchini Ujerumani, Hispania na Canada ambako ikampa nafasi ya kufanya kazi katika akademi ya FC Barcelona. Lakini tangu anaanza safari hii ya ukocha hakuwahi kufikiria hata siku moja kufika hapa alipofika, na sasa ameingia tamaa ya kutaka mafanikio zaidi na kuwa miongoni mwa makocha bora Afrika.
Kitu kikubwa cha kwanza ni watu waone kazi ya kwako. Kama mtu anaamua kukutafuta hata kukosa. Hata kukosa. Kama mtu ana nia ya kukupa kazi hawezi akakukosa. Na naamini kama mtu yeyote, hata mimi mwenyewe unaambie nitafute kocha, hata unaambie unioneshe kwenye TV, unaambie kocha ule mtafute, siwezi nikamkosa. Mimi mwenyewe siwezi nikamkosa. Sasa hiyo haiwezi kuwa kizingishio, na watu wengi sana wanatumika katika kazi hizi bila wa manager, bila wakala. Kukuwa naye ni vizuri, lakini hata kama hauna naye hakuna kitu chenye kitapungua kwenye kazi yako. Hapa Tanzania kwanza watu wana advantage kubwa sana. Kubwa juu ya nini? Azam TV inarusha mechi zote. Sisi tuko Canada, tuko tunaangalia Azam TV. Hamwezi aminia watu wenye wanaangalia Azam TV duniani wengi sana. Tuko Spain, watu walikuwa wanaangalia Azam TV. Watu hata hivi nina watu wa rafiki nini wanafuatilia mechi za zenye zinapita kwenye Azam TV, wanakupigia simu wako Spain, wako Canada, wako Marekani, fasi zote. Sasa kwa hiyo watu wenye wako professional wakiangalia kwenye mechi wanaangalia gisi timu iko uwanjani, shape yao, gisi wachezaji wana move wakati wako na mpira, gisi wachezaji wana move wakati hawana mpira, vitu ya hivyo. Sasa unakutana ile inatoa sura. Inatoa sura kwa watu, wanasema kocha ni mzuri wala kocha sio mzuri, unfortunately.
Kama nchi, kama serikali tushaliona kwamba hilo lina uhitaji. Jukumu langu sasa hivi ni kuhakikisha Malya inapata rasilimali fedha na rasilimali watu za kutosha kuweza kufundisha kwa viwango ambavyo FIFA au CAF wakija wakiangalia namna tulivyomwandaa mwalimu au wataalamu wa technical bench, basi walizike kwamba Tanzania inazalisha walimu ambao ni wa viwango. Jambo hili ni kuhakikishie tutalisimamia na tutafanikiwa.
Kufundishwa ni moja, lakini kutumia ile elimu ni swala la lingine. Na vile vile baada ya kupata ile hatua ya mafunzo, wanapaswa sasa kujiendeleza ili wawe makocha bora katika nchi. Kwa hiyo tunatoa mafunzo sahihi kabisa, tukishirikiana na Na mashirikisho na vyama mbalimbali, na tumeyadhamiria katika kuwaendeleza ili waweze wakatumike vizuri, na viongozi wamekubaliana na hilo na wanaendelea kuliweka katika utaratibu mzuri ambao utawasaidia vijana wetu kufikia azma yao wanayoitarajia.
Kwa kila kocha ni jambo la fahari kurejea katika ardhi ya nyumbani kwao akibeba dhima ya kuifundisha timu ya taifa jingine. Uzalendo na weledi hupimwa hapo, lakini kwa taifa ni sifa inayosalia kwenye kumbukumbu njema kwa vizazi vijavyo.
Ni heshima kubwa. Na kitu cha pili nikizani ukienda kwenye nchi yako kuna unasikia kwenye roho yako kama nimeshafika fasi hivi nakuja kucheza na watu wenye nimekuwa nao, watu wenye nimetumika nao, na ni juu kila siku wakati timu yetu inacheza ya Burundi, kama ni national team wala club na isupport, lakini leo naenda kucheza against EO, unasema mimi leo nataka nifunge, lakini ni kazi, na kama kocha ni vitu vya kawaida, lakini kabisa unasikia kama kuna furaha yenye iko kwenye roho yako kufika kwenye kwenu na watu wana recognize kama na wewe umefika fasi pazuri.
Kutoka makala Chemchemi, mimi ni Fatma Abdallah Chikawe.